Zifuatazo naweza kuita tafsiri ya aina sahihi ya mtu ambaye Mungu amemwandaa kusimamia ajenda ya wokovu duniani. Namba moja, mtu aliyeandaliwa ili aweze kutekeleza ajenda ya wokovu katika ufalme wa Mungu huanza mwanzo wake kuonekana toka siku anazaliwa. Mwanzo wa mtu yoyote ambaye Mungu ameamua kumtumia, maana hakuna wokovu kama Mungu atapata mwanadamu wa kusimamia ajenda, biashara ama mradi wa wokovu duniani. Na mchakato huu unaanza toka siku mwanadamu amezaliwa. Abraham alizaliwa kutoka nyumba ya mganga wa kienyeji. Mtoto wake Isaka alizaliwa kutoka katika tumbo la mama asiyezaa, a barren womb. Listen to me very carefully. Isaka ametoka kwenye tumbo la mama asiyezaa. Jacob amezaliwa na mama ambaye alikuwa tasa. Musa kipindi cha kuzaliwa kwake, mfalme Farao alitangaza amri watoto wote wa kiume wafe. Kwa hiyo watoto wenzake walichinjwa wote isipokuwa yeye, mama yake alikwenda kumtupa mtoni akiwa amemhifadhi kwenye chombo. Mungu akamwokoa Musa akiwa mtoni. Kuzaliwa kwa Yusufu, Yusufu alizaliwa na mama aliyeitwa tasa. Mama yake alikuwa hazai na alibahatika kuzaa watoto wawili tu. Kwa hiyo historia ya nani Mungu atamtumia kesho inaanzia kuzaliwa kwake. Kuzaliwa kwake kunakuwa ni kwa matatizo mengi sana. Anaanza kutambulika kwamba huyu ni wa tofauti toka siku anazaliwa. Mmemsikia huyu binti yangu hapa, mimba ngapi zimeharibika tumboni? 4. Anatamani kupata mtoto lakini haiwezekani. Maana anachokifanya shetani anasema yawezekana yule mtoto ambaye Mungu atamtumia ndio huyu, tumnyonge. Kumbe yule atakayemtumiwa na Mungu huwa hanyongwi. Haleluya. Huwa hanyongwi, sema haleluya. Kwa hiyo akanyonga wa kwanza, anasema labda huyu anayefuata, huyu anayekuja huyu atakuwa mtumishi wa Mungu huyu. Akanyonga. Huyu anayefuata akanyonga, mpaka wanne akanyonga. Haijatosha, akaweka na uvimbe. Lakini sisi kawaida yetu iko hivi, tunapokuwa tunataka kulala asubuhi, tunapoamka tunamwambia Mungu, linda wale watu wangu, kama kuna mateso wanapitia waponye, wafungue, itume roho yangu kwenda kuwaponya na kuwafungua. Kuna mahusiano gani kuniona katika ndoto ninamwombea, alafu kweli uvimbe unaondoka kupitia ndoto? Huyu ni Mungu anayefanya maajabu haya.
Mtoto akaingia kwenye tumbo, madaktari wanasema kwa nini umeruhusu mtoto aingie? Maana sio wakati. Ulikuwa ni wakati wa Bwana kumleta mpakwa mafuta wake. Unaziona changamoto zinaanza, kwani kuna nini hapa? Mimi nikiangalia ninamwona mtumishi wa Mungu amezaliwa.